Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano na ndoa. Anakutesa kwa kukosa uaminifu. Hebu fanya hivi leo, badilika sasa. Hii inakupa dawa wewe ya kujitibu mwenyewe kwa kinywa chako na mwili wako. Nimewahi kueleza hapa kwamba hakuna kinachoumiza moyo kama kuishi na mpenzi asiyekuwa mwaminifu. Na leo nasisitiza, kama kweli unampenda, hebu kuwa mwaminifu, kwa sababu maumivu ya kusalitiwa huwa ni makali sana. Najua unachonifanyia, ndo maana nakaa kimya, ufanye yanayokufaa. Kuna wakati inatokea unampenda sana mtu fulani na yeye ndivyo kila kitu kwako kwenye moyo wako, lakini kila mara anakusaliti na kukutesa moyo wako. Unapokuwa kwenye uhusiano wa namna hii, ni rahisi sana kufikiria uamuzi wa kuachana naye na kuendelea na maisha yako. Hata hivyo, jambo wasilolijua wengi, hakuna kazi ngumu kama kuamua kuachana na mtu ambaye bado moyo wako unampenda. Mtu ambaye umeshaishi naye pamoja na kujenga historia katika maisha yenu. Japokuwa hata maandiko matakatifu yanaeleza wazi kwamba hukumu ya mtu asiye mwaminifu ni kuachana naye. Hata kama mlikuwa mmefunga ndoa yenye baraka zote za Mwenyezi Mungu, mtu akiwa msaliti, maandiko yanatoa nafasi ya uhusiano wa namna hiyo kuvunjika, hasa kama tayari mmeshapitia hatua kadhaa za usuluhishi bila mafanikio. Sipigani na maandiko hayo, lakini wakati mwingine unakuta tayari mmeshajenga familia pamoja, mmezaa watoto na kufanya vitu vingi pamoja. Je, hata kama hatua kama hii njia pekee ni kuachana, ukimuomba mtu yeyote ushauri kuhusu mume au mke au mpenzi anayekusaliti, majibu yatakuwa mepesi tu, hakufai huyo, achana naye. Hata hivyo, hatua ya kuachana binafsi huwa ninaiona kama inatakiwa kuwa hatua ya mwisho kabisa. Zipo mbinu za kushughulikia na usaliti katika uhusiano wako. Hata kama mumeo au mkeo au umpendaye ni msaliti, unaweza kushughulikia tatizo hili bila kusababisha madhara makubwa kama ndoa kuvunjika au kuachana kwa ugomvi na kuacha watoto wakiteseka au kuvuruga ndoto zenu nyingi mlizokuwa nazo pamoja huko mwanzo. Inapotokea umegundua kwamba mwenzi wako amekusaliti, hata akiwa umekasirika kiasi gani, unatakiwa kutuliza akili kwanza na kufanya yafuatayo. Mwite mwenzi wako na umweleze kwamba umegundua mambo anayokufanyia nyuma ya pazia. Ni dhahiri kwamba atajisikia vibaya sana, kwa sababu hakuna anayependa kuonekana msaliti kwenye mapenzi. Hatua ya pili, hakikisha mwenzi wako anakubali kusitisha mawasiliano na huyo mtu wake mara moja. Unatakiwa kusimamia kuhakikisha hawawasiliani tena, na hapo ndipo hatua nyingine zinapoweza kufuata. Ukiona umeshampiga marufuku kuendelea na kuwasiliana naye, lakini bado anaendelea, hapo sasa ndipo unapoweza kuanza kufikiria hatua nyingine kubwa zaidi. Endapo utajidhihirishia kwamba hawawasiliani tena kwa namna yoyote, utakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kushughulikia tatizo hilo kikamilifu. Hii inawahusu pia wasaliti. Unapoona mwenzi wako amegundua kwamba unamsaliti, kitu cha kwanza kabisa ni kukata mawasiliano na huo mchepuko. Vinginevyo, unaweza kuipoteza kabisa ndoa yako, au huo unaweza kuwa mwisho wa uhusiano wenu. Umuhimu wa hatua hii ni kumpa mwenzi wako nafasi ya kuthibitisha kwamba alikusaliti kwa kukusudia au ameteleza tu. Mtu ambaye amekukosea kwa bahati mbaya ataonesha dhahiri kwamba anajutia makosa yake. Atahitaji sana umsamehe, na hayo ndiyo yatakayoonyesha kwa vitendo. Ikitokea anashindwa kuonyesha kujutia makosa yake, anaendelea kuwa na kiburi, wanaendelea kuwasiliana, basi ni dhahiri kwamba huyo hakufai. Unatakiwa kukubali tu uende zako na yeye aende zake. Na kwenye matoleo yajayo nitakueleza namna ya kumtoa na kumsahau mtu wa aina hii kwenye mapenzi. Lakini kama ataonesha kujutia, narudia tena kusisitiza kwamba bado unayo nafasi ya kumsamehe na kufungua ukurasa mpya. Kivipi? Kwanza, Utahitaji kupata muda wa kutosha wa kukaa peke yako, kutafakari kwa kina nini kimesababisha akakusaliti, kwa sababu wakati mwingine inawezekana wewe ndiye chanzo cha yeye kuchepuka, ingawa hivyo haihalalishi kosa la usaliti. Katika hatua ya mwanzo unaweza kujikuta ukimchukia sana, lakini hakuna kitu kitakachokusahaulisha machungu ya moyo kama muda. Jipe muda na taratibu moyo wako utaanza kupona majeraha ya kusalitiwa. Baada ya kujipa muda wa kutosha, unapaswa kumpa nafasi mwenzi wako ya kuelezea tukio lilivyotokea na nini kilichosababisha. Wengi huwa wanakosea kuchukua uamuzi wa haraka anaposalitiwa, anapotakiwa kujiepusha na uamuzi hayo. Asante na karibuni tena.